Hivi kwa nini mnamficha mtuhumiwa?
Nani atamficha mtuhumiwa babangu eh?
Mama, naona hujui kesi ikoje. Hii kesi ni kubwa sana na nina uwezo wa kuwatia ndani nyumba nzima mpaka pale kijana wenu apatikane.
Afande, hilo la kuoji hilo. Tia ndani hawa.
Wewe mwenye nywele zilizoishia utosini unasema nini wewe? Unasema nini nakuuliza? Tusoko ndani sisi ndo tunahusika na maswala au unaropoka tu?
Nashangaa hata
Si kijana yenu?
Mkelele huko. Wewe unabwege nini wewe? Wewe hivyo unachunguza ndugu yako. Mbona uko hapa saizi? Ungekuwa na uchungu uko hapa saizi.
Afande, tunaweza kuondoka, ila nimewapa masaa 3 ya ukomo wa kumfikisha kijana wenu nyinyi wenyewe kituoni, la sivyo, la sivyo.
Afande, mnataka mseme tunaondoka? Ah, sasa tunaondokaje bila kielelezo?
Kijana, tusikilize sisi.
Ah, afande sio hivyo bwana. Ah, afande mdogo wangu yule afu ana haki zake eh? Afande mdogo wangu ameuawa kinyama ujue.
We, wadogo, sikiliza mamlaka.
Alhamdulillah. Najua baba yao baada ya kupangani mimi ndo nilikuwa ajenda yao. Sasa hivi wanitimue tu sijali. Mungu kawapa kesi hilo la mauaji wanahangaika nalo sasa hivi.
Kwa hiyo unafurahia?
Najipoza tu nafsi yangu. Baada ya kujua tutamzee Kikala wanaheka heka wanapigana naye. Mungu tu ndo anajua mimi ninachojisikia. Kama nitafute dumu la lita 5 maziwa mtindi nyingine nalo.
Kumbe naona namjua Mungu. Eh? Basi ujue ndo hakimu wa kila kitu. Na wewe utahesabiwa makosa yako muda wako utakapofika.
Nipishe mie. Cholo nusura haribu harusi ya Veni hapa.
Kwani unapopotezea mada? Hmm? Kwani wewe ulitaka hiyo harusi? Sikumbuki kama ilikuwa ni kipaumbele chako.
Nipishe mie na wewe. We nawe nini? Nenda kabandike ugali nje huko. Si tupo kwa ajili yako. Sasa tutumikie basi.
Nini unaniumiza?
Nitaukata. Sishindi kukufanya kama wewe uliotoka. Nitakufunga sauti milele mwamini. Na wala sichindwi mimi. Jinga wewe. Kama kofi.